Taratibu za kuikabidhi serikali ya kaunti ya Kajiado usimamizi wa mbuga ya wanyama ya Amboseli zimeanza rasmi kuambatana na amri ya Rais William Ruto. Kamati ya wawakilishi wa serikali kuu iliyoteuliwa kusimamia utekelezaji imekutana na gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na kusema itakutana wadau wote ipasavyo. Aidha, wenyeji wanaoishi kwenye sehemu zilizoko karibu na hifadhi hiyo wamekubaliana kutenga ekari milioni 1 za ardhi kwa ajili ya shughuli za mbuga ya Amboseli. Mbuga hiyo maarufu kwa kuwa na ndovu wengi zaidi Afrika ni ya ekari 80,000 kwa sasa. Wadau mbalimbali wanasema kupanuliwa kwa mbuga hiyo kutasaidia kupunguza mizozo ya binadamu na wanyamapori. Amboseli inapakana na mbuga za Tsavo Kenya na Kilimanjaro Tanzania.
Tumeona wako tayari kupokea Amboseli National Park, lakini sisemi kwamba tumemaliza kazi yetu. Hivi sasa ni kuanza tu, tumeanza. This is our first engagement with a key stakeholder. Kwa hivyo hapo baadaye tuta engage na KWS, tuta engage with the other conservators, tuta engage with other stakeholders in the national government.
Ni vyema community zilizoko jirani watoe nafasi, kwa sababu mpaka hiyo ilikuwa tu ekari 80,000. Community yetu ya group ranches wanashikana na mpaka wamekubali, na tumechukua hatua kisheria kuhakikisha kwamba hakuna kwa mabadiliko na uamuzi hiyo ya kutoa ekari milioni 1 kwa sababu ya wanyama pori.